Mpenzi mtazamaji wa KirkTV, shukrani za dhati kwa kuungana nami siku hii ya 22 mwezi Aprili mwaka wa 2021. Mtazamaji, huu ni Mwale wa Kirk na tumekuandalia tu mengi yaliyojiri siku hii ya leo. Lakini mtazamaji, kabla hata ya vipasho, ningependa tu kujua maoni yako kuhusiana na chanjo ama utoaji wa chanjo dhidi ya COVID-19. Na swali ambalo tunakuuliza ni mbona idadi kubwa ya Wakenya haijajitokeza kupata chanjo dhidi ya COVID-19? Mtazamaji, mbona idadi kubwa ya Wakenya haijajitokeza kupata chanjo dhidi ya COVID-19? Na mtazamaji, tupate vipasho kisha tuzame zaidi ndani ya Mwale wa Kirk.
All facilities in this country will have the medication they need for the 1.4 million patients.
Afueni kwa wanaoishi na virusi vya HIV baada ya KEMSA kurejelea usambazaji wa ARVs.
Get pressure from the people. The judiciary is for the people.
Tume ya JSC yaendelea na msasa wa kumtafuta jaji mkuu licha ya onyo kutoka kwa mahakama kuu.
Very practical and down-to-earth method of making sure that we don't waste any vaccine.
Huenda dozi za chanjo dhidi ya COVID-19 zikaharibika kutokana na idadi ndogo ya Wakenya wanaopata chanjo hiyo.
Na mtazamaji, maoni yako utayatuma kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook na YouTube, tukipatikana kwa jina @KirkTV Kenya. Na kumbuka vile vile taarifa hizi zinakujia moja kwa moja kupitia mitandao hiyo ya kijamii. Jina langu ni Aida Munzatsi, naye Edith Korosa anatupa taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Licha ya mahakama ya juu kutoa amri kwamba tume ya JSC isifanye uamuzi wowote wa kumteua jaji mkuu miongoni mwa wale ambao watakaokuwa wamefanyiwa usaili kufikia hapo kesho, tume hiyo imeendelea mahojiano hayo. Vincent Kerosi anatuelezea hali halisi ya amri ya mahakama ya juu na athari zake katika safari ya kumtafuta jaji mkuu.
Hiyo jana mahakama ya juu nchini ilitoa amri ya kutilia shaka shughuli inayoendelea ya kuwapiga msasa waliotuma maombi ya kutaka kuwa jaji mkuu.
Instances where we interact with government bodies.
Katika uamuzi huo, majaji Anton Mrima na Wilfred Okwang walitoa uamuzi kuwa mahojiano yanayoendelea kwa sasa huenda hayaendelezwi kikatiba licha ya kwamba hawakusitisha vyovyote vile shughuli hiyo kuendelea mbele. Katika kesi zilizowasilishwa mbele ya mahakama ya juu, moja ni kuhusu uhalali wa Profesa Oliver Mugenda kwa mwenyekiti wa tume ya JSC, wakati ambapo sheria imeweka wazi kwamba nafasi hiyo yafaa kutwaliwa na naibu jaji mkuu iwapo jaji mkuu hayupo.
Please discuss the role of the Supreme Court in the nullification or
Katika muktadha huu, naibu jaji mkuu Philomena Mwilu akifaa kuwa ndiye mwenyekiti.
And please tell us.
Jaji Mrima sasa amemwandikia naibu jaji mkuu Philomena Mwilu kubuni jopo la majaji kusikiliza kesi hiyo, kwani inahusu masuala mazito ya kisheria. Kesi nyingine iliyowasilishwa iliomba mahojiano hayo yasitishwe kutokana na kile kinachodaiwa kwamba msasa awali wa waliotuma maombi haukufanywa ili kubaini iwapo wanaafiki vigezo vyote, swala la baadhi yao kukosa kutangaza wazi mali yao likizua kizungumkuti. Kulingana na mwanasheria Ashoya Biko, amri ya mahakama ya juu huenda ikachelewesha uteuzi wa jaji mkuu, kwani sharti masuala yote ibuka yatatuliwe kisheria.
To sift, as it were, is like sieving.
Licha ya hayo, tume ya JSC imeendeleza vikao hivyo leo, ikiwa zamu yake msomi Profesa Moni Wekesa kuingia kikangoni. Kufikia sasa tume hiyo imewahoji 9 kati ya 10 waliotuma maombi yao, Bi Iano Alice Jepkoech akitarajiwa kufunga kazi hiyo kesho. Ni subra tu kuona iwapo naibu jaji mkuu Philomena Mwilu, ambaye pia ni kamishna katika tume hiyo, atabuni jopo la majaji kuyashughulikia masuala ibuka na atafanya hivyo lini, kwani muda hitajika wa kumpata jaji mkuu unazidi kukatika. Nikiripotia Mwale wa Kirk, mimi ni Vincent Kerosi.
Namna ni afueni kwa maelfu ya Wakenya wanaoishi na virusi vya HIV baada ya shirika la kusambaza dawa na vifaa vya matibabu nchini KEMSA kurejelea shughuli ya usambazaji wa ARVs. Kumeshuhudiwa upungufu wa dawa hizo za kupunguza makali ya virusi vya HIV, jambo ambalo limepelekea wanaoishi na virusi hivyo kuwa na wakati mgumu.
Kwa muda sasa kumekuwa na upungufu wa dawa za kupunguza makali ya virusi vya HIV hapa nchini, utafiti ukibaini kuwa hii ilisababishwa na utata wa usambazwaji wa dawa hizo, yani ARVs, kati ya USAID na KEMSA. Hata hivyo, sasa ni furaha kwa wanaoishi na virusi vya HIV, kwani hii leo shirika la KEMSA limeanzisha rasmi usambazaji wa dawa hizo muhimu katika kaunti zote humu nchini. Kulingana na usimamizi wa shirika hilo la usambazaji wa dawa na vifaa vingine vya matibabu, kwa sasa Kenya ina dawa za ARV za kutosha na watahakikisha upungufu unaoshuhudiwa hapa nchini umetatuliwa.
We are assuring the nation that no patient is going to miss drugs. We have adequate stocks for those patients.
Wakati huo huo, KEMSA imethibitisha kuwa kufikia sasa kaunti 31 hapa nchini zimepokea dawa hizo na kuwa kaunti zilizosalia zitapata mgao wake kwa siku 5 zijazo.
We've dispatched medicines to I think 31 facilities, counties, and we expect to do the next 16 counties in the next 2 or 3 days. So probably in the next couple of days, a maximum of 5, all facilities in this country will have the medication they need for the 1.4 million patients.
KEMSA ndio shirika rasmi lililoidhinishwa na serikali kupokea dawa kutoka nje kisha kusambaza katika vituo mbalimbali vya afya hapa nchini. Hii hutegemea idadi ya wagonjwa katika zahanati husika.
We are tired. They are tired of all these issues of shortages and everything else, simply because of bureaucratic issues. I think this needs to be solved once and for all.
Upungufu wa dawa za ARV unaoshuhudiwa hapa nchini unatokana na madai kuwa KEMSA imekumbwa na masuala ya ufisadi na utumizi mbaya wa rasilimali. Hii ni kulingana na wafadhili wakuu wa dawa za ARV hapa nchini, USAID.
Namna baraza la magavana linapanga kushirikiana na Wizara ya Afya na kuanzisha mpango wa kuhamasisha umma kukubali kupata chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Haya yanajiri baada ya kubainika kuwa asilimia ndogo ya Wakenya wamepata chanjo hiyo. Kulingana na mwenyekiti wa kamati ya afya katika baraza la magavana Profesa Anyang' Nyong'o, kufikia sasa dozi 642,751 za chanjo ya AstraZeneca zimetumika, na anasema kuwa ni asilimia ndogo mno ikizingatiwa dozi zilizopo hapa nchini. Kulingana na Nyong'o, ni jambo la kusikitisha kwani huenda chanjo hiyo ikaharibika kutokana na tarehe yake ya mwisho ya matumizi.
After between 8 to 12 weeks, we must then employ another method, which is pre-registration, so that we defeat this specter of storage by just employing very practical and down-to-earth methods of making sure that we don't waste any vaccine.
Na wakulima wa majani chai kutoka kaunti ya Kakamega wameshiriki maandamano kumshinikiza gavana wa kaunti hiyo Wycliffe Oparanya kuanzisha ujenzi wa kiwanda cha kusaga majani chai sehemu ya Madala, eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, baada ya kutenga fedha kwa mradi huo. Wakulima hao walifika katika kipande hicho cha ardhi na mabango wakiwa na ghadhabu kutokana na ahadi walizosema ni za uongo.
Tunataka atujengee factory kwa hii kiwanja, na ili wakulima wetu wa hapa wasipeleke chai Nandi, wasipeleke chai Vihiga.
This man has retarded and deteriorated the development of our project. Hii majani chai amechukua wakulima amepeleka Mombasa. Sasa saa hizi hizi pesa zetu ndiye ananunua hoteli, ndiye ameanza kununua kujenga kila mahali. Huyu jamaa is a corrupt. When we voted for him, this was one of the promise that he told us as farmers.
Kulima mimi nawaambia tukae ngumu kuanzia leo Mr. Oparanya, you are going out now. But before you go out, we demand from you utuelezee mwenyewe in person. We don't even, hatutaki hata minister. We want you to come out and tell us what is happening.
Kila mara tukienda sisi mmetutuma tumwakilisha wakulima wa chai, tunaambiwa kila mara 2 weeks mtapata information. Tutaona 2 weeks. 2 weeks tunataka kujua huyu 2 weeks ni nani? Ni Oparanya au ni mke wake au ni nani?
Na mtazamaji, hiyo ni awamu ya kwanza ya Mwale wa Kirk, lakini nikukumbushe tu swali ambalo nilikuwa nimekuuliza hapo mwanzo ni mbona idadi kubwa ya Wakenya haijajitokeza kupata chanjo dhidi ya COVID-19? Mtazamaji, unadhani mbona idadi kubwa ya Wakenya haijajitokeza kupata chanjo dhidi ya COVID-19? Nami yatume maoni yako kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook na YouTube, tukipatikana kwa jina @KirkTV Kenya. Tunakwenda mapumziko mafupi, mtazamaji, wewe salia papo hapo.
We welcome your feedback on our programming. For questions or comments, kindly get in touch with us on email info@kirktv.org, SMS us on 22167 or call us on 0794 588 054.
Tufikapo makao ya raha, tufishe taji ya kifalme, vile vile pete ya dhahabu, tukakusifu milele daima.
To get Nitafanya Kazi ya Mungu, dial star 811 star 187 hash and select 4.
Vile vile pete ya dhahabu, tukakusifu milele daima.
Hi guys, my name is H and I am so excited that Youth Week 2021 is finally here with us. Well, I know, I know, I know. Hatutaenda church, hatutapatana kwenda kuclean, kufyeka, kupatana sana sana because of COVID, but don't worry because we have you guys covered.
Nani alisema huwezi piga sherehe ukiwa kwa Christ? Humst.
This Friday, Tupatane Youth Tuko Live Gospel Mix on Kirk TV. Tell a friend to tell a friend to tell the other friend and the other friend to tune in.
You will get a chance to walk away with amazing goodies. Send in your request, of course, of your favorite song. There will be live interactive teachings. Then you do not want to miss out on the guest for the day. All this at the comfort of your home under the theme Psalms 119, 105. Your word is a lamp unto my feet.
We will also be streaming live on all our social media platforms, Kirk TV Kenya on YouTube, Kirk TV Kenya on Facebook, na
Ijulikane Youth Tuko.
Youth Tuko!
Power is sweet.
It's very, very difficult for you to find a regular person, yani msee wa mtaa amepatiwa such a position.
We saw the scandal at Kenya Power. We saw the scandal at the Treasury, at Olkiomore Dam. Are those people youth?
They united together because of their own businesses.
Power tends to corrupt, and absolute powers corrupts absolutely.
In our Africa culture, when you have food in the mouth, you don't speak. Are they eating? That's why the issue of impeachment the president stopped.
This is Power Brief, where we major on politics.
A pastor should not be seen leading a demonstration in the streets. We never saw the elders that came before us doing those things.
Power Brief is now bigger and better. Every Thursday from 8 p.m., join Cornelius Omuse, Honorable Jeremiah Kioni, Edgar Kosgei.
And a team of experienced political and governance analysts for powerful discussions on politics, governance and economy, only on KirkTV.
Na mtazamaji, karibu katika awamu ya pili ya Mwale wa Kirk. Huku mahojiano ya kumtafuta jaji mkuu mpya yakiingia siku yake ya 9, msomi Profesa Moni Wekesa amekuwa wa hivi punde kupigwa msasa na tume ya JSC. Katika mahojiano hayo, swala la vyeo vya elimu anavyomiliki profesa huyo vimeibuka, akijitetea kwamba ni dhihirisho la uwezo wake wa kielimu kufanya kazi hiyo. Aidha, Profesa Wekesa amesema kwamba atawatumia wasanii na mziki kuimarisha mawasiliano na uhusiano baina ya mahakama na umma.
I'm not particularly keen on titles. However, in academic circles, titles are everything. And this is why it's good to know whether somebody is a doctor or not, somebody is a professor or not, somebody has so many doctorates and so on. That is what we live on in academia. For the other sectors, even when I'm working with colleagues in other fora, they call me Moni, and I'm comfortable and at home with it. So one of the things I would want to do is, as a commission, we agree to bring on board musicians. Let them, musicians, singers, Let them compose songs about the judiciary.
Singers.
Let them compose songs about delayed judgments. Let them compose songs about disobedience of court orders. Let them compose, and in very many languages, so that those using public vehicles will be listening, and one of the songs will be on the judiciary. Those doing whatever will hear about.
What kind of songs?
I said songs about the judiciary, songs carrying the message of the judiciary, about the judiciary, how to approach the judiciary, what the judiciary
Naam, huyo ni Profesa Moni hapo. Alisema ya kwamba yeye si Dr. Moni bali atajulikana kama Dr. Moni Wekesa. Naam, na kamati maalum ya kukabili janga la korona katika kaunti ya Mombasa imelalamikia kile ambacho wanadai kuwa ongezeko la maambukizi ya virusi vya korona maradufu. Kamati hiyo ambayo imeongozwa na gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho na kamishna wa kaunti Gilbert Kitiyo imeonya kuwa endapo maambukizi yatazidi kuongezeka, basi huenda wakalazimika kutumia mbinu kali za kupunguza maambukizi ya virusi vya korona. Kulingana na kauli za kamati hiyo ni kuwa ongezeko la maambukizi Mombasa limechangiwa na wakaazi kutozingatia masharti ya kudhibiti virusi hivyo vya korona.
No rocket science, no magic about it. It's very simple. Wear your mask, sanitize or wash your hands, and observe social distancing, and follow to the letter the protocols that are given to you by the Department of Health, both at national level and county government.
We have noticed that in mosques, people are allowed in more than the stipulated number. In some mosques, there is even an overflow of people. We should not use the excuse of the month of Ramadan to overfill the mosques. We must follow these protocols. And we want to issue a warning that should the worst come to the worst, again, we might end up in a situation where some of these things will be prohibited.
Naam, na familia 30 kati ya zile zaidi ya 200 kutoka eneo bunge la Kapseret, kaunti ya Uasin Gishu, zilizohamishwa na serikali kutoa nafasi kwa upanuzi wa barabara ya Southern Bypass inayopita nje ya mji wa Eldoret, sasa wanalalamikia kutolipwa fidia walioahidiwa na tume ya ardhi nchini NLC.
Wakizungumza mjini Eldoret hii leo, wakazi hao wametoa lalama zao kuhusiana na dhulma na vitisho wanavyopokea kutoka kwa polisi pindi tu wanapotoa sauti kuhusu haki yao.
National Land Commission itulipe pesa zetu. Wakija mara ya kwanza tulikubaliana nao na wakatupea awards. Me personally si kulipwa completely, my property was destructed.
Tunadai ni around 30 million. Watu wengine wanadai 1.5 million, wengine ni 1.2 million, wengine ni 500,000. So ni pesa mingi kabisa.
Wakazi hao wanasema kuwa licha ya serikali kuahidi fedha ili kuhamia sehemu nyingine, bado hawajapewa pesa hizo, na kuwa hili limewasababishia mahangaiko kwani hawana makazi mbadala.
Mara saa zingine wanatuomba andika barua ya kucomplain. Sasa sisi tuko na offer letters. Si wao waandike barua watuambie they are not going to pay us so that we can complain from there. I mean, using nini. We have decided that from tomorrow we are going to seek advice from our lawyers, na kesho pia tutafanya hiyo demonstration katika hiyo barabara.
Hatua yao nyingine kulingana nao sasa ni kuwasilisha lalama zao mahakamani, huku wakipuuzilia mbali madai kuwa tayari familia hizo zimefidiwa 80% ya fedha hizo.
Na saa hizi wanataka kunarrow nao kudeal with individual. Saa hizi wakikuja pale hawataki kusikia sauti yetu wote, wanataka kudeal na mtu individually so that watumie vitisho, so that wahakikishe kwamba baada ya kutumia vitisho ndio sasa the contractor aendelee na kazi.
Naam, shukran Vincent Kerosi kwa taarifa hiyo. Na gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga ameelezea hofu kuhusu uwezekano wa kaunti hiyo kuzidiwa na mzigo wa janga la korona endapo maambukizi yatazidi kuongezeka maradufu. Kahiga amesema kuwa kufikia sasa tayari vituo vya afya vinazidiwa nguvu, hivyo basi umuhimu wa mikakati zaidi kuwekwa. Kulingana na gavana Kahiga ni kuwa maeneo ya Mukurweini na Karatina ndiyo yamekuwa sugu zaidi na kuwa tayari maafisa wa afya wameanzisha mikakati kuzuia msambao zaidi.
Eko chairman. Onake tutigũkĩhũrwo nake tũnyitĩte. Over the last 2 weeks, we have observed neglect in terms of following some of the protocols. In a number of burials that are taking place in this county, it is really very, very sad that we are not adhering to the number that has been given of 50. 50 well-spaced mourners who the protocols indicate must be family members. Unfortunately, we have continued to see surging numbers. We do understand our traditions allow us and push us towards that direction. But for heaven's sake, let me remind the people of Nyeri that it is key that we avoid these crowded places.
Na mtazamaji, tumefika mwisho wa taarifa za Mwale wa Kirk, lakini nisome tu baadhi ya maoni yenu kuhusiana na swali ambalo tuliuliza hapo mwanzo kuhusiana na utoaji wa chanjo dhidi ya COVID-19. Alan anasema kuwa umma hauna ujumbe wa kutosha kuhusiana na chanjo hiyo ya COVID-19. Mtazamaji, swali lilikuwa ni kwa nini ama mbona idadi kubwa ya Wakenya haijajitokeza kupata chanjo dhidi ya COVID-19. Wengi wenyu wanasema kuwa watu wanastahili kupewa elimu ya kutosha kuhusiana na chanjo hiyo ya kudhibiti ama chanjo hiyo ya COVID-19. Na mtazamaji, shukrani za dhati kwa kuungana nami Aida Munzatsi, na kwa lugha ya ishara amekuwa ni Edith Koros. Ungana nami tena Alhamisi ijayo mtazamaji, alamsiki.